Yujahiduna fi sabilillahi, katika jumla ya sifa zao wamesimama kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali na mali. Na kama kuna jihadi sasa hivi inayopasa kuisimamiwa na Waislamu, jihadi kuwarejesha watoto wetu mavyuoni. Jihadi, kama kuna jihadi sasa hivi ya kuipigania, si kuchukua mabomu kuvaa, tutakwenda kuwaulisha watu hawaijui dini yao. Kama kuna jihadi sasa hivi, sisi wazazi kupigana kufa na kupona, kuwarejesha watoto wetu vyuoni na kuvifanya vyuo viwe hai. Tumeletewa hili balaa, sijui la ukahaba, sijui la udude gani. Tuliitwa juzi kuelekezwa na wakubwa zetu tulizungumzie hili, lakini mimi katika mmoja niliyezungumza, nilizungumza kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau sadaqullaha, kama watu haya wanayoyasema wanayasema kwa kweli kwa ajili ya Allah, lakana khairan lahu, kheri itapatikana. Kwa hivyo la kwanza kabisa kuwarudisha watoto wetu vyuoni. Na hapa kidhati kabisa kutoka ndani ya moyo wangu kwa ikhlasi na kwa ajili ya Mola wangu, mimi ninaomba Wizara ya Elimu iangalie sana katika suala la maskuli na masomo ya madarasa. Liangalie sana masomo ya maskuli na masomo ya madarasa. Kwa nini? Mwanzo tulikuwa tumeachiwa Jumamosi na Jumapili. Sasa hivi Jumamosi na Jumapili pia imechukuliwa skuli, kuna tuition. Lakini kama kwamba haitoshi, ilikuwa wanafunzi wale wa form 4, form 2 na wengine wakubwa wakubwa saa 7 wanarudi skuli. Sasa hivi wanarudi saa 9:30. Wakifika nyumbani jua limekwisha. Lakini linaloumiza zaidi, mtoto wa darasa la kwanza, mtoto wa darasa la pili ana tuition. Kwa mtihani gani anaotaka kuufanya mpaka awekewe masomo ya ziada? Mtihani wa darasa la kwanza, mtihani wa darasa la pili, mtihani wa darasa la nne, mtihani wa darasa la sita, bado haujawa mtihani wa kumfanya mtoto atoke chuoni. Lakini watoto wanatoka vyuoni kwa utaratibu kama huu. Kwa utaratibu kama huu, haya tunayoyakataa kwa midomo yetu tutashindwa kuyazuia siku za usoni, kwa sababu watu watakuwa hawana dini. Mwanadamu rimoti inayomfanya atulie, aende kwa upole, ni dini yake. Dini yake ndiyo rimoti. Kwa hivyo mie kwa unyenyekevu mkubwa sana, tena kwa heshima zote, sio kwa jeuri na kibri, naomba sana wizara hii ya elimu iangalie katika suala la masomo ya skuli na masomo ya madrasa. Madrasa zinakufa, watoto wakifika darasa la 4 skuli, chuoni hawaji tena. Dini itaondoka, na dini ikiondoka, kuna watu watalazimika wende wakajibu kwa Allah, kwa nini dini yake haikupewa mikakati na nafasi. Hili naliomba sana, na insha Allah naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litafika kufanyiwa kazi na kuto kufanyiwa, hilo namwachia Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini Mwenyezi Mungu namshuhudisha mimi nazungumza kuomba, silazimishi, sina uwezo wa kulazimisha, naomba kwa unyenyekevu paangaliwe masomo ya skuli na masomo haya ya madarasa. Watoto wetu tuwaachie dini. Dini ndiyo itakayoweza kuwadhibiti na hayo mambo ya usagaji na hayo mambo ya nini, mambo ya nini, ya ubasha, sijui udude gani, hayo yatadhibitika ikiwa tumewaachia dini. Jamani, mzee Yakubu wakati anaondoka anawauliza wanawe, wanawe kawakusanya, Madha taabuduna min ba'di, mie nishauona mwili umeniacha mkono, naondoka, mtaabudu nini wanangu? Kwa kuwa alishawapa misingi ya imani, wanamwambia mzee wao, baba we nenda, wala usiwe na wasiwasi, naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila. Kwa nini? Tunafahamu ilahan, Mungu mmoja. Kwa hivyo mzee Ishaka anaondoka hana mashakil, lakini mzee Zakaria tumekuwa tukimzungumza mara kwa mara, na yeye alipoona mwili umechoka, hana uwezo tena wa kupata mtoto, alirudi kwa Mola wake akamwambia, Rabbi inni wahana al'azmu minni, hali yangu unaiona, mifupa haina nguvu tena, washtaala ra'su shaiba, kichwa kimejaa mamvi, katika umri huu tena si wa kuzaa. Lakini pamoja na yote, fahabli min ladunka waliya, naomba unipe hiba nipate mtoto atakayesimamia, yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, anirithie mimi kazi hii na awarithi hawa watu wangu hawa, aweze kuwaongoza katika toa zako. Waja'alhu rabbi radhiya, naomba huyo mtoto awe mtoto ambaye wewe umemridhia na watu wamridhie. Mzee Zakaria anaangalia mustakbali wa watoto atakaoacha, anaangalia taifa lake, akiondoka dini itakuwepo. Kwa hivyo kila mtu katika fikra zake na mawazo yake awe anajiuliza, nikiondoka nyumbani mwangu dini itakuwepo, mtaa wangu dini itakuwepo, mimi kwetu kule wapi Jambiani, nijiulize mie na mwenzangu wa Jambiani, kama tutaondoka sisi Jambiani dini itakuwepo. Watu tumezama katika dunia tu. Mtu akimsomesha mwanawe akasikia mwanawe division 1 masomo gani? Science, bwana, hapo atapata kila zawadi, kila zawadi atapata. Kwa sababu gani? Yuuthiruna alhayata. Akili za watu wote zimekwenda hapo. Tumalizie, yujahiduna fi sabilillah, wapenzi wa dini ya Allah wanasimama kidete kuipigania dini ya Allah. Narudia tena, Waislamu wenzangu, kama kuna jihadi ambayo inataka ipiganiwe hivi sasa, tupigane kuhakikisha watoto wetu wanarudi vyuoni, watoto wetu wanasoma dini. Lakini kwa kusema tu tunalaani, tutatunga sheria za kusema hili haliwi, lakini watakuja kutokea watu wengine watunge sheria, wanasema hili litakuwa, huo ni uhuru wa mtu. Hawana dini wakati huo. Umefahamu? Si ya kutengeneza tu hiyo, sio ya kutoka mbinguni hivyo. Ya kutoka mbinguni ipo, hizi za kutengeneza watu wakiona maslahi ya huku wanabadilisha tu. Kwa hivyo tuondoke, tuwaache watoto wetu na dini. Hapo tuwaweza wazungu. Wazungu ambao makafiri laanatullahi alaihim wanataka kutupeleka sehemu sio. Tutawaweza ikiwa tutaisomesha dini yetu kwao. Leo unaijua Saudia imevurugika hivyo baba. Aliandaliwa mtu na mtu akaandalika, sasa amekamata nafasi, au mashehe wa Saudia wenyewe adabu. Umefahamu? Sasa hivi ile michezo ya wale wanapigana uchiuchi miguu inaitwaje ile sijui, Saudia ndo nyumbani kwake. Mabasketball Saudia ndo nyumbani kwake. Magumi Saudia ndo nyumbani kwake. Mipira mitimu mikubwa mikubwa Saudia ndo nyumbani kwake. Na marufuku kuziwia mwanamke asende akaangalia mpira. Wamekwenda kukamata pale penye uhai, aliposema Mwenyezi Mungu la illam yantahi la nasfa'an binasiya. Anaambiwa Abu Jahali fujo zake kama hakuacha Kuhusu mtume wangu Muhammad, nitamkamata nywele zake za utosi. Na sisi Waislamu, taka usitake, Saudia ndio utosi wetu. Wakenda kutukamata pale tena, we una dini huku Unguja? Umefahamu? Wenzetu bwana wanachimba shimo la mbomokea, linaitwa lile shimo la mbomokea Jurufin Hari. Wanachimba mashimo hao makafiri, wanachimba kishimo kidogo hapa, lakini huko chini wanachimba wanachimba mpaka Fumba, mpaka Makunduchi, mpaka Nungwi, mpaka Lakini hapa pana kidomo kidogo, wakikusogezeni hapa linakatika lile, likikatika mnaingia wote, kumbe mshimo mpaka Nungwi. Ndivyo wanavyotufanya, wakituletea jambo wameshaandaa, wameshapima, wameshachunguza, wanaona sasa hivi ni wakati wake na tunafanikiwa. Wenzetu huwa hawabahatishi hivyo, shafahamu eh? Hizi nchi za Afrika zinazopiga kelele hatutaki si utamaduni wetu, utazisikia nyingine zitaunga mkono hapa, utasikia tu, shafahamu eh? Kwa sababu wenzetu wanalitengeneza jambo mpaka likisha kutengenezeka ndio wana. Tumalizie, nimesema aya yetu ya mwisho, yujahiduna fi sabilillahi, hawa waumini wapenzi wa Mungu, wala yakhafuna, katika kuisemea dini, katika kuisemea haki, katika kuisemea twaa, la yakhafuna laumata laimin, hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Hata kama kuna mtu atalaumu, maadamu anasema kweli, yeye haogopi. Sawa, la yakhafuna laumata laimin, hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Ay yujahiduna liilai kalimatillah wala yubaluna, wala hawajali biman lamahum, kwamba yule atakaye walaumu hawajali. Fahum sullabun fi dinillah, wamesimama madhubuti katika dini ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema dhalika fadlullah, kufikia kiwango hicho ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Yutihi man yashau, Mwenyezi Mungu humpa yule anayemuona ana nia ya kutaka kufikia katika daraja hiyo. Wallahu wasiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa fadhila, alafu anajua nani anastahiki kupewa hizo fadhila.